Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Naam, napenda kutumia nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu ambaye kwa mapenzi na kwa neema zake ameweza kutujaalia siku ya leo tena kuweza kukutana katika hadhara hii. Ama baada ya hayo, leo nimesimama tena kwa ajili ya swali. Leo bahati nzuri tumepata swali, na swali limekaa vibaya, lakini naomba nilinukuu kama lilivyoandikwa. Swali linasema, Biblia inasema aliangikwa msalabani amelaaniwa. Wakristo mnaamini Yesu katundikwa msalabani. Je, kwa maana hiyo mnakubali kuwa Yesu amelaaniwa? A. B anauliza, aliyelaaniwa hana makazi isipokuwa motoni. Kama Wakristo mtakubali Yesu amelaaniwa, je, atakwenda wapi kama sio motoni? C. Kama yeye anakwenda motoni, je, wewe uniyomfuata utakwenda wapi kama sio motoni? Hili ni swali ambalo limeletwa na ndugu yetu Muislamu, na ndiyo maana akasema wao katika imani yao hawaamini kama Bwana Yesu au Nabii Isa bin Maryam ameangikwa juu ya mti, kwa maana aliangikwa amelaaniwa. Na hii aya ilikuwa ni nzito, swali lilikuwa ni zito, lakini swali hili huyu bwana jinsi alivyokuwa msomi ameweza kuliambatanisha na aya. Kwa hiyo nitaomba tuisome aya na baada hapo sasa tuanze kuangalia majibu polepole. Naomba msomaji soma Galatia 3 aya ya 13. Anasemaje?
Wagalatia 3:13 anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndiyo, ndiyo, alitukomboa katika laana ya Taurati. Twende.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa,
Naam, ndiyo, maana imeandikwa.
amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Naam. Basi muulizaji, ndiyo aya ambayo ameiambatanisha katika swali. Tunajifunza katika aya hiyo, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Anasema kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti. Sasa huyu bwana swali lake nimelipenda, kwa maana ni swali limebeba hoja. Anasema kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti. Sasa kama imani ya Kristo, imani ya Ukristo, msamaha unakuja kwa kusulubiwa Yesu, kwa kuangikwa. Ndiyo huyu bwana akauliza, je, mnakubali Bwana Yesu amelaaniwa? Da. Sasa mimi na wewe naomba tufunge safari kwa nia njema kabisa, kwa maana aya inasema imeandikwa, kwa maana imeandikwa. Sasa mimi na wewe tufunge safari twende kutafuta huko ilipoandikwa huko. Je, Wapi na imeandikwaje? Baada hapo sasa pia tutaangalia msahafu. Je, msahafu pia unasemaje juu ya tukio la msalaba? Naomba msomaji tufunge safari tukaangalie wapi imeandikwa. Soma Kumbukumbu 21:22, Kumbukumbu la Taurati sura 21 aya ya 22, anasemaje?
Anasema, akiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa, akiwa mtu ametenda dhambi pasayo kufa,
Ndiyo, rudia tena. Akiwa mtu ametenda dhambi na hiyo dhambi ikampelekea kuuawa, twende.
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Naam, sawa, ndiyo, sawa, kwa kuwa naam, ndipo ambapo ilipoandikwa. Ndiyo maana nikasema tusione uvivu, mimi na wewe, twende. Sasa huyu bwana ni msomi, aliiona kule, alipoiona kule akaileta sasa kwa Yesu. Kweli imeandikwa, angikwa juu ya mti amelaaniwa. Sasa huko ambapo ilipoandikwa yamejitokeza mambo matatu. Naomba tusikilizane vizuri. Huko ambapo ilipoandikwa, kwa bahati mbaya yamejitokeza mambo matatu. Jambo la kwanza inasema, ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa. La kwanza hili. Kwa hiyo ili mtu kwanza alaaniwe, kwanza atende dhambi impasayo kufa, labda amezini ama amefanya mambo ya ajabu, kwa kosa lile hukumu yake ni kifo. Ndio akasema akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa. La kwanza. La pili tumeliona inasema akauawa, sio afie juu ya mti, yaani auawe, labda amekamatwa mwenye jiwe, mwenye fimbo, mwenye kokoto, mwenye nini, mwenye mti, yule mtu akafanyaje? Akauawa. La tatu likaonekana, ukauchukua mwili wa marehemu ukautundika juu ya mti. Biblia inasema utamzika siku hiyo hiyo, kwa maana aliangikwa amelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu uliouliza swali, ili Yesu alaaniwe, basi lazima aambatane na mambo matatu. Jambo la kwanza, atende dhambi impasayo kufa. Jambo la pili, auawe. Jambo la tatu, mwili wake uangikwe juu ya mti. Kama atapitia taratibu hizo kibiblia, hapo kweli atakuwa amelaaniwa. Lakini kama hajapitia taratibu hizo, haiwezekani Yesu akawa amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tuanze kumchunguza Yesu. Wewe uliouliza, sikiliza vizuri, na yule ambaye tamaa yake ni kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bahati mbaya mtu huyu amelishwa sumu na walimu wa uongo. Wako walimu wa uongo mitaani, hajafa, Wagalatia, Wakorinto, mpe Wathesalonike, anayo takbir, wapo hao. Sasa ikiwa mtu huyu amekutana na walimu kama hao wakamlisha sumu hiyo, akaamini Yesu hajafa, leo sikiliza vizuri. Au kama kuna Mkristo maeneo haya anasikiliza kutoka hapa ama kutoka nyumbani, aliaminishwa Yesu hajafa, akajikuta anaacha Ukristo na kupokea imani za watu wengine.
Leo somo hili sikiliza kwa makini. Huyu aliyeuliza, Mungu ambariki sana, kwa maana maswali yake yatafafanua mambo mengi. Sasa kipengele cha kwanza inaonekana atende dhambi, cha pili auawe, cha tatu mwili wake sasa uchukuliwe msobe msobe juu ya mti. Sasa tumuulize Yesu, je, wewe Yesu uliwahi kutenda dhambi? Manake mtu alaaniwe kwanza atende dhambi. Je, uliwahi kutenda dhambi? Msomaji, Yohana
Naam. Yohana
8:46.
8:46 Yohana inasema,
Yohana, angalia taratibu, watu wa Mungu wafungue. Umekaa na jirani, mfungulie Biblia. Yohana sura ya 8 aya ya 46. Tumsikilize Yesu anasemaje. Soma. Naam.
ni nani miongoni mwenu, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Rudia tena. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea.
Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamsadiki?
Naam. Basi aya hii inaanza kutusaidia. Ndiyo maana hoja imejengwa kwenye Galatia 3:13, nikakuomba mimi na wewe tusifanye uvivu, twende kutafuta ilipoandikwa. Ilipoandikwa tumekutana na mambo matatu. Ili mtu alaaniwe, kwanza atende dhambi. Yesu anauliza, ni nani miongoni mwenu, nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa mimi nina dhambi? Basi mbona nikisema kweli hamsadiki? Sasa swali hilo limeulizwa leo, ni karne ya 21. Hakuna mtu ambaye amenyosha kidole kuonyesha Yesu ana dhambi, hakuna. Na kama atakuwepo, labda huyo atakuwa wa kwanza. Lakini Biblia inasema Yesu hakutenda dhambi. Kama kutenda dhambi, ina maana huyu amebarikiwa, na kama kutenda dhambi amebarikiwa. Je, Qur'ani inalikubali hili kuwa huyu Yesu kwanza kutenda dhambi, pili amebarikiwa?
Naam.
Msomaji uko sawa sawa, eh?
Nipo.
Soma Qur'ani 3:45.
Quran 3:45.
Na soma.
3:45 nasema, kumbukeni waliposema malaika,
Ndio. Kumbukeni waliposema malaika,
ewe Mariam,
ya Maryam,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
inna Allaha yubashiruki
za neno tu litokalo kwake,
bikalimati minhu,
la neno litokalo kwake, jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
sawa, ismuhu Masihi Isa bin Maryam.
mwenye heshima, mwenye heshima,
Rudia tena. Huku anasema nani alishuhudia nina dhambi? Qur'ani inasema nini? Rudia tena.
mwenye heshima
Mwenye heshima.
katika dunia na akhera.
Basi sasa we sema ana dhambi, na mwenye dhambi hawezi akawa na heshima katika dunia na akhera, hawezi. Lakini Nabii Isa, Qur'ani inamtambua ni mwenye heshima, ametakasika na dhambi. Ndiyo maana akasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye nina dhambi? Na kama ninasema kweli, basi mbona nyinyi hamtaki kuamini? Bwana Yesu, kipengele cha kwanza kwake kilipita mkono wa kushoto, mtu atende alaaniwe, atende dhambi. Lakini najua kwenye wengi pana mengi. Waswahili wana msemo, kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Sasa unaweza ukasema Yaani Yesu atende dhambi alafu ajidhihirishe kwa watu ametenda dhambi. Kwa hiyo atajifagilia tu, hata akiwa ametenda hawezi kusema kama ametenda. Sasa tuiache kauli ya Yesu, tusiitengue, tuiache. Twende kwa wale waliokuwa karibu naye, wanamzungumziaje huyu Yesu? Je, wanakubali ametenda dhambi ama hawakubali? Twende kwa wale ambao waliokuwa karibu yake, tumuulize Petro. Yesu na Petro walikuwa karibu sana. Sasa tumsikilize Petro, kama kweli Yesu ametenda dhambi, ye Petro lazima ajue. Sasa Petro tusaidie, je, huyu bwana kawahi kutenda dhambi ili alaaniwe? Naomba soma Petro wa kwanza 2:21, anasemaje?
Anasema,
Ndiyo,
kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
sawa. Kristo naye, naam, ndiyo. Tupe habari, rudia tena.
Yeye
Yeye huyu Yesu, yeye
hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
ndiyo, naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni wazi hata wale waliokuwa karibu naye, wewe uliouliza swali, wale waliokuwa karibu naye wanasema huyu bwana hatujamuona kutenda dhambi huyu, labda wengine, lakini kwa habari ya Yesu hatukumuona kutenda dhambi. Huyu ni Petro, ambaye Petro alikuwa karibu sana kabisa na nani? Na Yesu. Lakini kipengele cha kwanza tumekiona, ili mtu alaaniwe kwanza atende dhambi. Inaonekana bayana Bwana Yesu hakuwahi kutenda dhambi, hata Petro amelishuhudia hilo. Lakini kwa sababu mitaani misemo ya Kiswahili huwaga haiishi, watu wanasema kesi ya nyani huwezi ukampelekea ngedere akaamua kwa haki. Vimeenea damu. Tunasema kwa alama hii, sio tena dalili, alama. Kwa alama hii imetokea nini? Imetokeaga nini?
Ajali
Ajali. Tunasema kwa alama hii imetokea ajali. Kwa Qur'ani nasema alama, yani tukio ama tendo litakalotendeka siku ya Kiyama, inasema tayari limekwisha kuja duniani. Sasa turuhusu akili zetu, hivi kiyama kitatokea kitu gani kabisa kikubwa ambacho tunachokisubiri? Kwa sababu mtu akishakufa anazikwa, anapozikwa kuna hukumu itamfuata, lakini hukumu hiyo hawezi akahukumiwa akiwa mfu. Lazima kuna jambo muhimu tunalisubiri yule mtu afufuliwe, alafu afanyeje? Ahukumiwe. Sasa kama kiama dalili, alama zimekwisha kuja, alama siku ya kiyama kitatokea kitu gani? Tusogee mbele kidogo, soma Qur'ani 23 surati Al-Mu'minuna, sura 23 aya ya 50, anasemaje?
23:50.
Ndiyo,
Qur'ani inasema, na tulimfanya mwana wa Maryam.
naam, 23:16, rudi kujuu huku,
16 anasema,
23:16 surati Mu'minuna, anasemaje?
kisha hakika ninyi siku ya kiyama mtafufuliwa.
Kisha hakika nyinyi, kumbe kiama watu wanafanywa nini?
Wanafufuliwa
Tunaambiwa alama za kiama zimekwisha kufanywa nini?
kutokea.
Sasa tujiulize. Ndio maana nikasema huyu bwana swali lake ni zuri, litasaidia wengi, litasaidia Wakristo, litasaidia Waislamu, litasaidia hata wale Wakristo walioacha Yesu akasilimu kwa masomo kama haya.
huenda yakawasaidia. Kwa hiyo ni bayana, tunaambiwa siku ya Kiyama waliokufa watafufuliwa. Ndio anasema thumma innakum yawmal qiyama tubi'athuna, hakika ninyi siku ya Kiyama mtafufuliwa. Kwa hiyo siku ya Kiyama waliokufa wanafufuliwa. Qur'ani inasema alama zake zimekwisha kuja, ina maana yuko aliyekuja akafa, baada hapo akafufuka, na baada ya kufufuka ndiyo sasa Qur'ani ikasema hilo mliloliona hilo ni alama ya siku ya Kiyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tuulizane, huyo ni nani? Huyo alama ya Kiyama mwenyewe ni nani? Msomaji, umo umo 43:61 mpaka 62
Naam. Ndiyo. 43:61.
mpaka 62, taratibu kabisa. Anasema ndio
Anasema 43.
inaitwa Surati Zukhruf, wanaoandika Surati Zukhruf kwa waliokuwa nyumbani, fungua Surati Zukhruf 43:61 na 62, anasemaje?
Anasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Ndio, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni nini?
ni alama ya kiyama, ni alama ya kiyama
Ni alama ya Kiyama. Twende
kuwa kinaanza kutukaribia.
tupe habari tena, msikifanyie shaka.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Nabii Isa anasema nifuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wazi kabisa, yeye ni alama ya Kiyama, na tunaambiwa siku ya Kiyama watu watafufuliwa na alama zake zimekwisha kuja. Tunaambiwa hapa yeye ndiyo alama ya Kiyama. Ina maana kama Kiyama watu wanafufuliwa, inakusudia kwamba huyu bwana alikufa, huyu bwana alifufuka, na baada hapo sasa Qur'ani ikampointi kuwa huyo mlichokiona kwake ndiyo alama ya Kiyama. Anasema nifuateni, msikifanyie shaka. Rudia tena maneno hayo kisha maliza.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Naam, nifuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyoka, wala sikuzuieni shetani.
Hii twende msomaji. Jamani, ni kumfuata huyu Yesu, wala asikuzuieni shetani. Twende.
Bila shaka kwenu yeye
Naam, huyo shetani kwenu ninyi.
ni adui aliye dhahiri.
Basi aya inajitegemea yenyewe, wala sihitaji kusherehesha kuwa huyu bwana yeye ni alama ya Kiyama. Tuandike hizi aya na masomo tutajaribu pia kwa aya za Qur'ani, inawezekana ikawa mmezikosa, lakini bado tuna nafasi ya kuweza kuandika kijuzuu kidogo sana ambacho kinahusu somo hili. Somo hili ni muhimu sana. Kwa hiyo ukipata, tukitengeneza kijuzuu, karatasi moja ama mbili zinatosha, tukazifanyia photocopy na kila mmoja akaipata, itakuwa msaada mkubwa kabisa. Kwa maana huko watu wameshaelezwa Yesu akufa, Yesu kaekwa msalabani, awekwa msalabani amelaaniwa. Lakini uzuri hata msafu wenyewe unakubali Bwana Yesu ni alama ya Kiyama. Sasa hiki ni kipengele cha pili. Cha kwanza laana tumesafisha. Kipengele cha pili alama ya Kiyama, nani? Tukampata huyu bwana. Sasa twende kwenye kipengele cha tatu. Ndio maana nikasema tunaweza kwa nafasi siku zilizobakia, kwa siku moja inatosha kabisa kuandika peji mbili, tukaandaa kijuzuu cha somo hili. Naamini kitasaidia wengi sana, kwa sababu huko mitaani watu hawajui kama Qur'ani inasema Yesu amekufa, hawajui. Sasa wakishajua kupitia hata kitabu hiki cha pili, Itakuwa msaada mkubwa kabisa. Kwa hiyo tutajitahidi tutengeneze kijuzuu kwa hizi siku chache. Kipengele cha tatu katika somo hili tutakwenda kuangalia neno linaitwa tawaf. Tawaf ni neno la Kiarabu, maana yake linasema mutawafika, yani kufishwa. Je, kipengele cha tatu, Mtume Muhammad anamwelezeaje Bwana Yesu? Msahafu unamwelezeaje Bwana Yesu? Twende katika sura hiyo ya tatu aya ya 40, aya ya 55. Sura ya tatu ndugu zanguni inaitwa Surat Ali Imran, sura ya mzee Imran. Anasemaje? 3:55.
Anasema, kumbuka aliposema Mwenyezi Mungu,
Ndiyo, kumbuka aliposema Mwenyezi Mungu, ya Isa
ewe Isa, mimi nitakufisha.
inni mutawafika, mimi nitakufisha. Neno fisha kama linakupa shida, weka nyota, baadaye tutatafuta kamusi ya kutusaidia neno fisha tafasiri yake ni nini. Rudia tena msomaji.
Kumbuka aliposema Mwenyezi Mungu, ewe Isa, mimi nitakufisha
Ndiyo, ya Isa inni mutawafika
na nitakuinua kwangu
warafiuka ilayya
na nitakutakasa
wa mutwahiruka
kutokana na wale wanaokukufuru,
minalladhina kafaru
na nitaweka wale ambao
wajailu alladhina
wanakufuata wewe
tabiuka
juu chini ya wale wanaokupinga
fauqa ila alladhina kafaru ila yauma alqiyamati
mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu
thumma marji'ukum
ni kwangu mimi,
ilayya
niwahukumu katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
faahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifuna. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo aya imejibainisha yenyewe. Hatua ya kwanza tunaambiwa kumbuka aliposema Mwenyezi Mungu, ya Isa inni mutawafika, ewe Isa mimi nitakufisha, waraafiuka ilayya, kisha nitakuinua kwangu. Msahafu unasema. Kwa hiyo hawezi kufishwa mpaka ainuliwe, mpaka ainuliwe. Sasa chukua aya hii, mfuate msomi wa kidini, naamini hata wengine wanasikia katika majumba yao, muulize hivi, Nabii Isa yuko wapi? Yuko wapi sasa hivi? Watakwambia mwenye Nabii Isa bin Maryam yuko mbinguni. Hii usemi wewe, hii anasema muumini wa kitabu hiki. Ukimuuliza unapata wapi, anakwambia hata Mtume Muhammadi anaeleza alipokwenda Miraji kule mbinguni kuchukua swala tano, kama wanavyoamini wao kuwa alikwenda mbinguni kuchukua swala tano. Wanasema wingu wa kwanza alimkuta Adamu, wingu wa pili alikuta kundi la malaika, alipofika wingu wa tatu aliwakuta watoto wawili wapendanao, Isa bin Maryam na Yahya mtoto wa mzee Zakaria. Anasema aliwakuta wingu wa tatu, anasema hivyo. Na Paulo anasema namjua mtu mmoja, kama yupo katika mwili sijui, yupo katika roho sijui, lakini kainuliwa mpaka wingu wa ngapi? Watatu. Anamkusudia Bwana Yesu. Na huku imani ya wenzetu anasema mtume alipokwenda kule juu kama wanavyoamini alimkuta wingu wa tatu. Sasa aya inasema hawezi kuinuliwa kufika wingu wa tatu, lazima afishwe. Tumeelewana ndugu zangu vizuri? Hawezi kuinuliwa, lazima afishwe. Sasa nini maana ya neno fisha?
Nini maana yake? Fisha kweli Kiarabu, Kiswahili chake twende kwenye kamusi, twende wapi? Msahafu utatusaidia nini maana ya neno fisha. Soma 80:21. Sura 80 inaitwa Surati Abasa. Kwa wanaoandika kule majumbani, wanaofungua kule maeneo ya ibada, inaitwa Surati Abasa, sura ya 80:21. Tuambie nini maana ya neno fisha? Soma.
Anasema kisha akamfisha na akamweka kaburini.
Ndiyo. Kisha twende basi. Sasa unaweza ukaweka kaburini aliye hai. Inasema thumma amata fa akbaru, kisha akamfisha akamweka kaburini. Na Qur'ani inasema yeye hawezi akapaishwa, lazima afishwe. Ina maana amefishwa akawekwa kaburini, na siku ya tatu akafufuliwa, na baada ya siku chache akapaa kwenda mbinguni. Ndiyo maana Qur'ani ikasema inni mutawafika, mimi nitakufisha, warafiuka ilaya, nitakuinua kwangu, wa mutwahiruka, nitakutakasa, minalladhina kafaru, na wale waliokupinga, wajailu tabiuka alladhina fawqa alkafaru, nitawaweka juu wale waliokufuata mpaka siku ya Kiyama. Na ndio leo unaona wanaomfuata Yesu bado wanakuwa wapo katika daraja ya juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kifikira, kimawazo, kiupana wa fahamu. Sipendi kulisema hili, lakini naweza nikalitamka. Hata utaona nchi za wenzetu za Waarabu wamejaliwa sana mafuta, wanachimba kweli kweli mafuta na wanapata mafuta. Nchi za Saudia, Jordan, hata Morocco wanachimba sana mafuta, lakini utakuta anayepanga bei ya mafuta sio huyu mchimbaji. Tumeelewana hapo? Anachimba huyu, bei Trump Marekani ndio atakayepanga bei. Hili mafuta ambayo yametengenezwa sawa sawa, basi bei yake pipa moja dola fulani. Haya hajasafishwa, pipa moja bei, ye hachimbi. Ndio ikasema hawa watakuwa juu ya wale wanaofanyeje, wale waliokupinga, na ndio ambao wamesimamia nini? Wamesimamia dunia. Kwa moja kwa moja hizi habari ziko wazi, hawezi akapaishwa mpaka afishwe. Sasa kufishwa nini? Ni kifo. Kwa moja kwa moja hata msaafu Yesu anathibitisha amekufa, amefufuka na amepaa mbinguni. Twende mimi na wewe tusiendelee kufanya uvivu. Hata kama unanisikiliza pale nyumbani, usifanye uvivu, fungua vitabu hivi. Nataka tuanze safari nyingine, twende kwa wasomi, twende kwa wasomi wa kidini. Hapa nina commentary. Hii ni commentary. Commentary hii ni ya Kiarabu kwa Kiarabu, hamna Kiswahili wala hamna Kiingereza wala Kihindi. Ni commentary inaitwa Tafsiri ya Ibn Kathiri. Quran tafsiri ya Ibn Kathiri. Bahati nzuri ipo katika mtandao, kwenye mtandao ipo kwa Kiingereza sasa, lakini hii ni original yake Kiarabu kwa Kiarabu. Najua kweli waumini wengine labda wanaweza wakakosa hiki kitabu kwa bei yake, kwa maana huyu ana vitabu sita. Hii ni volume yake ya pili, volume yake ya kwanza anavyo. Ili kupata komentari yote kwa ujumla upate hivi vitabu sita, na vinauzwa shilingi 56,000. Sasa nitasoma aya ambayo ameisoma huyu bwana hapa, pia nitaisoma kwa Kiarabu, alafu sikiliza mawazo ya wanazuoni. Nitakupatia na ukurasa kama unayo mahala fulani, fungua tusome pamoja. Nipe dakika moja wakati nafungua sasa. Haya, nimeipata Tafsiri Ibn Kathir juzuu ya kwanza Ukurasa namba 374, kurasa namba 374, ambapo aya hii kuonyesha Nabii Isa amefishwa akapaishwa mbinguni. Sikiliza wanazuoni wanasemaje. Wanasema ikhtilafi almufassiruna, wameikhtilafiana wafasiri. Kiarabu kama Kiswahili, ikhtilafu kuitarifiana. Ikhtilafi almufassiruna, wameikhtilafiana wafasiri wa aya hii fi qauli ta'ala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema inni mutawafika, mimi nitakufisha, warafiuka ilayya, kisha nitakuinua kwangu. Anasema waqala Ali ibn Abi Talha, amesema Ali ibn Abi Talha an Abi Abbas, amesema Ibn Abbas inni mutawafika. Sasa Abasi swahaba wa Mtume anasema inni mutawafika, neno mimi nitakufisha, aji maana yake mumajituka, nitakuua. Mfasiri komentari inasema kwa hiyo kumbe alifanyaje? Aliuawa. Na ni kweli msalabani aliuawa. Hajakomea hapo, anasema waqala, anasema waqala, na akasema, anasema akasema Muhammad ibn Ishaqa, akasema Muhammad ibn Ishaqa qala, kasema kauli taala, kauli ya Mwenyezi Mungu, anasema, narudia tena, anasema qala Muhammad ibn Ishaqa, amesema Muhammad ibn Ishaqa kuwa tawafa Allahu, Mwenyezi Mungu alimuua Nabii Isa thalatha saati, masaa matatu, min awali nahari, katika kitambo cha masaa ya mchana, thumma rafa ilai, kisha akamwinua kwake. Msomi huyu anasema ni kweli, lakini sio siku tatu, ni masaa matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kusema kafa tu basi damu imemwagika, hata kwa dakika moja tu damu imefanyaje? Imemwagika. Haya, huyu ni msomi wa kwanza, anasema alikufa kwa masaa matatu kisha Mwenyezi Mungu akamfufua. Anasema qala Ibn Ishaqa wa Naswara, na akasema Ibn Ishaqa wa Naswara, yaazimuna Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu aliazimia tawafahu Isa bin Maryam, kumuua Nabii Isa bin Maryam sabiani saati, masaa saba, thumma ahyahu, kisha akampa uhai, thumma rafa ilai, kisha akamuinua kwake. Msomi wa pili anapingana na msomi wa kwanza, anasema hapana, sio masaa matatu, saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wasomi wa Kiislamu wanathibitisha kweli Nabii Isa amekufa, lakini anasema huyu masaa matatu, huyu anasema hapana, sio matatu, saba, lakini amekufa. Na sisi tunasema hata ikiwa dakika moja tayari inatosha. Sasa masaa saba mengi kabisa hayo. Hakuishia hapo, hayo masaa saba hakuishia hapo. Msomi huyu anaendelea kusema, anasema hivi, anasema qala Ishaka min Bashari, akasema Ishaka bin Bashari, anasema an Idrisa, na alimsikia Idrisa akisema anasema an Wahbi amatahu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu alimuua Nabii Isa thalatha ayami, kwa siku tatu. Anasema thumma ahyahu, kisha anasema thumma ba'thahu, kisha akamfufua, Thumma rafa ilaihi, kisha akamwinua kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni tafsiri Ibn Abbas. Msomi wa tatu anapingana na msomi wa kwanza, anapingana na msomi wa pili, anasema ni kweli amekufa, lakini sio masaa matatu wala sio masaa saba, bali amekufa kwa siku tatu. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa ilaihi, kisha akamwinua kwake. Ni tafsiri ya Ibn Abbas. Tuko tayari kumwazima shekhe yoyote mradi awe anajua kusoma Kiarabu na kuelewa tafsiri yake. Tuko tayari kumwazima imam, tuko tayari kumwazima mtu mzima yoyote wa dini hiyo athibitishe katika haya tuliyokuwa tumeyasema, na kwa sababu tunayasema hadharani na wengine wanakamata kupitia simu zao, tunajua wanakamata. Kwa katika namna hiyo hatuwezi tukawazuilia jambo ambalo tunajua litatutia katika matata, lakini vitabu vipo, wametofautiana, lakini wanakubali kweli Nabii Isa bin Maryam amekufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa basi, kwa sababu msomi wa kwanza akasema masaa matatu, msomi wa pili amesema masaa saba, msomi wa tatu amesema siku tatu. Ina maana hapo wasomi wamehtilafiana. Sasa kunapoonekana hitilafu kama hizi, Qur'ani inawashauri